Maadhimisho ya kimataifa ya mtoto wa kike hufanyika kila ifikapo Oktoba 11 ulimwenguni kote, ikiwa yameasisiwa na Umoja wa Mataifa.
Ilianza kuadhimishwa na Umoja wa Mataifa tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2012 kwa lengo la kuendeleza harakati za usawa wa kijinsia na kuongeza uwezo wa mtoto wa kike pamoja na haki zao kama vile haki ya elimu, haki ya kulindwa dhidi ya ubaguzi, haki za matibabu, kuepushwa na ndoa za utotoni, kuepushwa na mimba za utotoni, unyanyapaa, ukatili wa kijinsia na haki zote nyinginezo.
Katika jiji la Tanga, maadhimisho haya yakiwa yamewakutanisha wanafunzi wa kike kutoka shule mbalimbali za jiji hilo. Mjumbe wa kamati ya UKIMWI ambaye ni mstahiki meya wa jiji la Tanga, Abdurrahman Shilo, akatoa elimu juu ya maambukizi ya UKIMWI.
Sasa mtajilindaje na janga la ukimwi kwa nyinyi watoto? Ukimwi una njia tatu. Ukimwi una njia tatu. Kwanza ni kujizuia, kutoshiriki matendo yote ya ngono, njia ya kwanza. Njia ya pili ni kuwa na mpenzi mmoja. Njia ya tatu ni kutumia kondom. Nyinyi ni watoto wa shule, njia zote mbili, ya pili na ya tatu haifai. Njia yenu ni ya ngapi? Ni kuacha mapenzi mpaka wakati ufanyeje?
Maombi kwa serikali na jamii kwa ujumla yakatolewa.
Toa ombi kwa familia, jamii na serikali kwa ujumla kuungana kwa pamoja katika kuhakikisha kuwa tunamwezesha mtoto wa kike kujenga taifa lenye usawa. Kwa kufanya hivi, tutakuwa tunatekeleza haki za mtoto zilizoainishwa katika sera ya mtoto ya mwaka 2008.
Hawa Msuya ni mwakilishi wa mkurugenzi wa jiji la Tanga, anasema mtoto wa kike ni kitovu cha maendeleo.
Ni muhimu watu wote kuchukua hatua kupambana na ukatili wa kijinsia katika jamii. Naomba niwatie heshima watoto wa kike kuwa wao ni kitovu cha maendeleo.
Maadhimisho haya yakiwa yamebeba kauli mbiu isemayo kizazi cha kidigitali, kizazi chetu, inadhihirishwa na baadhi ya watoto wa kike wakielezea faida ya somo la TEHAMA.
Nimetengeneza app yangu mwenyewe inayotambulika kwa jina la Your Health App, ambayo inaenda kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na magonjwa mbalimbali na kutoa measurement za haya magonjwa.
Gibson Kawago ni meneja ya kituo cha sayansi STEM Park Kisosora jijini Tanga.
Sisi STEM Park, kituo cha sayansi hapa jijini Tanga, tumekuja kwa ajili ya kuwaelimisha hawa watoto wa kike jinsi gani wanaweza wakatumia mtandao kwa usahihi, wanaweza wakajiajiri kwa kupitia mtandao, na pia wanaweza wakasoma kwa kupitia mtandao. Tumeona dada Mboni ambaye ni mwanafunzi wa shule ya sekondari anatengeneza application zake kwenye kituo chetu.
Sasa maarifa haya ni mazuri, lakini pia ni yana madhara. Na pia haya mambo ya mitandao kama alivyosema ndugu yangu pale mzee wa TEHAMA, nayo ni mazuri, lakini nayo pia yana madhara.
Taasisi zisizo za kiserikali hazikuwa nyuma katika maadhimisho haya. Mwanaidi Kombo ni mwanasheria chama cha wanasheria wanawake Tanzania TAWLA mkoa wa Tanga, akatoa neno kwa niaba ya taasisi hizo.
Tumezoea wazazi wa baba wa kambo hawa, kwa sababu anakulisha na kuvisha, anatumia mwanya huo kukurubuni ili uweze kumkubalia afanye vitendo vyake vya kikatili.
Zawadi Ramadhan, Tanga Television.